Akasema kama Mungu ni mmoja, eh? Kwani dini ziwe mbili? Kwani tusifuate dini moja ya Mungu? Si kama comments kama umekutana nayo?
Nimeziona nyingi. Bahati mbaya ni kwamba Mungu hayupo.
Tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo. Tuje kwenye moja kati ya clip yenu moja ambayo mlikuwa mkizungumzia kuhusiana na binadamu. Kwamba nyie mnaamini kwamba binadamu hafi?
Sio tunaamini. Mimi binafsi sio kwamba naamini, naelewa. Binadamu hafi na hakuna kitu kinaitwa kifo. Anyway, ni katika, unajua unapo discuss mambo ya ulimwengu unatakiwa ujue upeo wako uko wapi. Uko kwenye upeo wa chini wa mwili au upeo wa juu wa uelewa. Ulimwengu una peo 21 za uelewa. Nitakuonesha baadaye kwenye one of my books nilizotoa mwaka huu. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Nje. Kwenye kile kitabu nimeweka tag inasema maisha uyoga. Umenipata? Ukishaona uyoga kwenye uso wa dunia hakuna kifo. Na ndio maana sasa hivi wanasayansi wanatumia uyoga kutengeneza masanda na majeneza.
Kivipi yani?
Kwa sababu unapozikwa kwenye sanda na jeneza la uyoga mpaka mifupa yako inaisha. Kazi ya uyoga ni kugenerate maisha yaanze upya. Kwa hiyo hakuna kifo. Kifo ni perception ya upeo wa chini ya watu waliopokea kwenye dini. Umeona? Na ndio maana nasema kwamba hizi dini zimepokelewa na watu wenye upeo mdogo wa kuelewa. Uliuliza pale kwamba kwa nini kuna dini tofauti? Hizi dini zote tofauti ukiziangalia wana speak the same thing, lakini katika uwasilishaji tofauti. Ndio maana kuna kitabu unakuta kwenye vitabu vyao vile sura 14, 114 walizonazo, kuna vitabu vya meza, kuna vitabu vya ng'ombe, kuna vitabu vya nyumba. Hapo nazungumzia Quran. Umenipata? Lakini ukizungumzia Biblia the same thing, kitu ni kile kile. Umeona? Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wameelewa katika upeo wa chini wa uelewa, kwa sababu dhana hiyo ya kifo imetengenezwa na ile story inaitwa dhambi. Kwenye Genesis huko. Ndio hiyo story watu wameipata wakajua, kifo ni kutokana na dhambi, kifo ni kitu kibaya. Kifo ni sheria ya asili ya ulimwengu. Kwa hiyo hakuna kufa. Kwa sababu nauliza watu mara nyingi, bahati mbaya au nzuri, mimi nafanya pranic healing, Linus atakuwa shahidi kwamba unaposimama mbele ya kioo unaonekana, si ndio? Na ukiondoka kwenye kioo umekufa au umetoka kwenye kioo?
Nimetoka kwenye kioo.
Sasa kwa nini useme unakufa unapoondoka kwenye uso wa dunia? Hakuna kufa kwa sababu wewe ni mchanganyiko wa kemikali. Unaposema unakufa ina maana unajidefine wewe kama huu mwili ulionao hapa. Na ndio maana nikakwambia kila mwanadamu unayemuona hapa ndani tulipo, kila mwanadamu ana sura ya mnyama fulani huko porini. Ndio maana wenzetu wazungu wanakuja tu wasere huko Serengeti, Ngorongoro, mnadhani eti hawana kazi za kufanya wanakuja kutalii? No, they come to study their kingdoms. Ni vile labda hawasemi ni public. Kila mwanadamu ni mnyama, kila mtu ana kingdom yake. Kuna mapunda, kuna mang'ombe, kuna mafisi, kuna masimba. Hata ukiangalia structure ya vichwa vyetu utagundua tu huyu ni mnyama fulani. Na ndio maana Wamasai wanaweza kuishi na mtu yoyote duniani kwa sababu wamekaa na wanyama. Na wanadamu ni wanyama ambao wamejidai tu wamedevelop. Hapo ndio watu wanapishana na Lamarckism aliposema mwanadamu ametokana na nyani. Ni kwa sababu alizungumza in a secretive language, kwa hiyo watu wa kawaida hawakuweza kumuelewa, watu wa dini wakampinga ila hawakuelewa concept. Kwa hakuna kitu kinaitwa kifo.
So, kwa hiyo binadamu anapokufa anaelekea wapi?
Binadamu hafi.
Yaani anapotoka katika hicho ambacho unakizungumza kwamba anatoka kwenye hii sura ya dunia, anaelekea wapi?
Kwenye hii sura ya dunia.
Nimesema maisha ni uyoga. Ushanipata? Hicho ni cha kwanza unatokea. Kuna namna nyingi ya kukuelezea kitu hiki, lakini sasa natafuta namna rahisi ya mtu wa kawaida kuweza at least kupata ABC. Umeona? Sasa vitu vingine ni vigumu sana kuzungumza hapa. Nimesema maisha ni uyoga. Sawa bwana? Ndio maana uyoga ukawepo kwenye uso wa ardhi. Wanadamu wanaelewa hiyo concept ya kufa kwa sababu waliambiwa wao wametokana na udongo. Waliumbwa kwa udongo. Sio umenipata? Mwanadamu hajaumbwa kwa udongo, na wala hiyo concept kuumbwa kwa udongo haina maana hiyo kwamba kuumbwa kwa udongo. Kuumbwa kwa udongo maana yake wewe ni mchanganyiko wa vimelea na kemikali. Kwa hiyo sio kwamba wewe unakufa. Ni kama Bluetooth, unaweza ukaamua sasa hivi usendi wimbo kwenye simu ya mtu fulani, baadaye ukasendi wimbo kwenye simu ya mtu fulani.
Sasa wanadamu wanaokufa ni wanadamu wasio na akili.
Kwa hiyo kuna ambao wanakufa, tunakubaliana.
Si ndio wale tunaita misukule sasa?
Au ndo wanakuwa wamekufa.
Kwa sababu ulimwengu huu tulionao una njia 12. Unajua sisi hapa hatuko kwenye sayari, ila wanajiografia wamedanganya watu for a long time kwamba tuko kwenye sayari. Hatuko kwenye sayari hapa. Sisi tuko kwenye stage.
Sasa mbona uko against na kila kitu?
Sio niko against. Unajua mtu mjinga akinisikiliza anaweza akasema niko against. Ila hivi ndio alitakiwa afundishwe from day one anazaliwa. Hapa sisi hatuko kwenye sayari, tuko kwenye space. That's why inaitwa dunia, stage, jukwaa. Ndio maana wewe ukiwa mtangazaji huwezi kujifungia bafuni kwako ukawa mtangazaji. Lazima uje jukwaani uoneshe jinsi ya kutangaza, watu wengine wakusikie. Ukimaliza muda wako unang'oa. Kwa hapa ni jukwaani, hatuko kwenye sayari. Ndio maana kwenye malimwengu saba zile mnasikia wanaita mbingu saba, dunia haimo kwenye hizo mbingu saba, dunia haimo. Na ndio maana sisi hapa tunaweza kuona vitu vyote hivyo ambavyo vinazunguka, jua, nyota and so forth, kwa sababu sisi tuko kwenye stage, tuko kwenye space. Na ili ujue tuko kwenye space, ndio maana tuna nyayo hizi. Sisi hatutembei, tunaelea. Tuko kwenye space. Kama unabisha tutoke hapo nje tukufunge mikono hivi tuone kama utatembea. Huwezi tembea. Ndio maana mtu akikatwa mkono hata body language yake inabadilika. Ukikatwa mguu body language yako inabadilika. Umenipata? Kwa sababu unaelea, unaogelea. That's why ukitembea unaenda hivi, ndio maana una viganja vimekaa hivi kama samaki. Kwa sisi tuko kwenye space. Sasa kwenye space mtu anakufa lini?